Machi 2 mwaka 2021. Good morning Tanzania, good morning Dar es Salaam, good morning Green City, Rock City na maeneo yote ya Tanzania. Karibu sana tuongezee vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti kubwa zaidi, wakiandika kuhusiana na Simba. Anasema Simba yategua mitego Sudan, Gomez awapa mbinu kali Mriki wa Pagawa, wakishia video za Luis Kondeboy wa pale Simba ambaye ameonekana kwa vizuri zaidi baada ya kupata ushindi jana dhidi ya wapiga kwata JKT Tanzania katika dimba la Taifa. Sasa wanajipanga na mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh ya kule Sudan. Habari nyingine wakiandika Zahir ajitosa ishu ya Sarpong Yanga, iko habari ya kimataifa hapa. Arteta atinga anga za Barcelona, lakini bado sana Manchester United hii ya Big Six ubingwa itangoja sana, akiandika zaidi katika gazeti la Mwanaspoti habari za kimataifa. Mwananchi anasema Simba Yanga presha ya panda kombe la FA, Mamelodi yaondoka na mzuka Dar es Salaam baada ya kupata ushindi katika mchezo ambao ilibidi wachezee nchini Tanzania, lakini pia wameshukuru sana. Habari Leo akisema Yanga yageukia ukarabati jengo lao la pale Yanga Jangwani pale. Kocha Rwanda aongezewa mkataba, sina haraka na Boko, Gomez amezungumza hayo kocha mkuu wa Simba. Nipashe katika habari za michezo akisema Kazee ataja dawa ya 3-0 za Coastal Union, wagosi wa Kaya akiri Carlinhos kumtibulia hesabu za mwanzo, huku uongozi ukija na mkakati wa ukarabati jengo la Yanga pale. Onyango atangaza kuja kizee Simba baada ya kusema anataka rejeshe ndevu zake zile nyeupe ambazo tulikuwa tumezizoea. Majira, Simba wanasa faili la El Merreikh ya Sudan, Gomez atamba kupata wepesi waichapa JKT Tanzania magoli 3-0. Coastal Union watamba kutibua rekodi ya Yanga VPL ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Gazeti la Uhuru, Chama afunguka siri ya ushindi Rwanda Mila atambia kikosi chake, jengo la Yanga sasa laanza ukarabati pale Jangwani. Jamvi la Habari ndilo gazeti letu leo la mwisho kabisa, nasema Kazee amwota Carlinhos Yanga, Miquissone atakiwa kusajiliwa FC Platinum. Habari imeandikwa ndani zaidi. Kocha biashara atoa ya moyoni. Iko habari nyingine, Chelsea wafurahia point 1 kwa Manchester United. Asante kwa kuendelea kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka.